Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umechezeka katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Al Merrikh dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, na mchezo huu ukiwa ni raundi ya 5 wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 wakiwa ugenini dhidi ya Al Merrikh. Na kwa upande mwingine, mchezo wa mwisho Al Merrikh kukutana na Al Ahly ulichezeka katika nchi ya Misri, na Al Ahly alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Sasa Al Merrikh ameweza kupokea kichapo kitakatifu cha mabao 3-1 kutoka kwa Al Ahly, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 5 katika group A, ambapo kwa upande mwingine magoli ya Al Ahly yaliweza kufungwa katika dakika ya 19 kupitia kwa Percy Tau, raia wa Afrika ya Kusini, aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Al Ahly katika dakika ya 19. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 60 kupitia kwa Ramadhan Agab akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Merrikh, na ni bao la kufutia machozi kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Al Merrikh. Lakini dakika ya 72 kupitia kwa Mohamed Sherifu, striker wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la pili, na dakika 73 kupitia kwa Ahmedi Abdelkader akaweza kuisaidia klabu ya soka ya Al Ahly kupata bao la tatu. Kwa maana mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, kwa sababu ukiangalia hata takwimu zinaonyesha timu zote zilikuwa zikishambuliana, kwa sababu kwa upande mwingine timu ya soka ya Al Merrikh hakuamua kupaki basi na kuiogopa Al Merrikh, basi waliamua kufunguka na kuanza kushambulia. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, katika mchezo huu kuna matukio ambayo yameweza kujitokeza. Tukio moja ni kuhusiana na waandishi wa habari kumuhoji kocha Pitso Mosimane kwa nini ampangi mchezaji Luis Jose Miquissone, na wakati Miquissone amekuwa gumzo sana katika Afrika hii. Kumbuke Miquissone wakati anatoka Simba basi alikuwa ni miongoni mwa wachezaji tegemeo sana na aliweza kuonyesha kiwango bora katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa watu wengi wameweza kuhoji sana na kumuuliza Pitso kwa nini ampi nafasi mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye siku ya leo ni mchezo wake wa 5 wa klabu bingwa barani Afrika akiwa na Al Ahly, lakini mpaka sasa tunapoongea hajaaminiwa mchezo hata mmoja, hajawahi kuonja ladha ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Al Ahly kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Al Merrikh. Na sasa kwa upande mwingine Miquissone ameweza kuwa gumzo na kocha kuulizwa kwa nini ampi nafasi Konde Boy, na kuna taarifa zinasema kwamba huenda akarudi katika miamba ya soka ya zamani Simba, kwa sababu tayari kocha Pitso Mosimane ameweza kupewa option ya kumuuza Miquissone ama kumtoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu, kwa sababu ukiangalia Miquissone hatumiki ipasavyo katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Wewe kama ni mdau wa soka, neno la comment ka comment. Je, Miquissone shida anayoipitia kukosa namba katika kikosi cha Al Ahly, nini ushauri yako? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.